Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Niger ilivunja mkataba wa kijeshi wa Marekani. Wanasema kwamba Niger ilionywa kuhusu uhusiano wake na Irani na Urusi. Ni Marekani hiyo. Serikali ya Niger iliamua kusitisha makubaliano ya kijeshi na Marekani baada ya ujumbe wa maafisa wakuu wa kijeshi wa Marekani kuitembelea nchi hiyo ya Niger, nchi hiyo iliyoko Afrika Magharibi, na kueleza wasiwasi wao kuhusu uhusiano wake na Urusi na Iran. Wana wasiwasi wa nini? Wanakuwa na wasiwasi kuhusu nchi moja kuwa na uhusiano na Urusi na Iran. Kwa nini wasiende Urusi wakaiambia iache kutafuta marafiki? Kwa nini wasiende kwa Irani wakaiambia iache kutafuta marafiki? Kwa nini waje kunyanyasa nchi nyingine ndogo ndogo? Niger wapewe maua yao. Ni siku ya Jumatatu. Pentagon ilisema Jumatatu kwamba maafisa hao walisafiri hadi mji mkuu wa Niamey wiki iliyopita ili kujadili suala hilo na uongozi wa kijeshi wa nchi hiyo, wakitaka ufafanuzi kuhusu mipango ya baadaye. Walitaka kujua mustakabali wa wanajeshi wao katika nchi ya Niger. Msemaji wa Pentagon Sabrina Singh alidai kuwa serikali ya Marekani ilikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na ya wazi nchini Niger na viongozi wa nchi hiyo, na inaendelea kuwasiliana na baraza la utawala la kijeshi la nchi hiyo. Baraza hilo linajulikana kama Baraza la Kitaifa la Ulinzi wa Nchi CNSP. Sabrina Singh anasema, huyo ni msemaji wa Pentagon. Maafisa wa Marekani walionyesha wasiwasi wao juu ya uwezekano wa uhusiano wa Niger na Urusi na Iran. Serikali ya Niger ilitangaza siku ya Jumamosi kwamba imefuta makubaliano ya ushirikiano wa ulinzi wa tangu mwaka 2012 na Marekani, baina ya Niger na Marekani. Uamuzi huo umechukuliwa siku chache baada ya ujumbe wa ngazi ya juu wa Marekani uliojumuisha mkuu wa kamandi ya nchi hiyo ya Marekani barani Afrika, Jenerali Michael Langley, kukamilisha ziara yake ya siku tatu katika taifa hilo la Afrika. Walienda kupiga mkwara, wakapigwa wenyewe mkwara. Yaani unamviza mtu kumpiga halafu anakugeuzia kibao na kutandika wewe. Huu ni mwanzo. Huu ndo mwanzo wa kuporomoka kwa nguvu za Marekani duniani. Huu ndo mwanzo wa kuporomoka kwa ushawishi wa Marekani duniani. Huu ndo mwanzo wa kutokomea kwa fujo za Marekani duniani. Hakuna taifa linaogopa tena sasa hivi. Mpaka nchi kama Niger inaiambia Marekani ondokeni hapa. Mpaka nchi kama Niger inawaambia Wafaransa hebu ondokeni kwenye ardhi yangu. Ndio maana tunaipenda Urusi. Ndio maana tunampenda Vladimir Putin. Si kwamba tunampenda kwa sababu nyingine ile, ni kwa sababu tunaona ndio mtu pekee anayesimamia amani duniani. Ndio mtu anayefanya Marekani itetemeke pale anapotua. Achana na rais aliyewahi kuwa jasusi. Achana na rais aliyewahi kuwa mpelelezi maarufu, tena ni mpelelezi wa KGB, ndo Vladimir Putin. Ni Kanali Abdurrahmani. Kwa mujibu wa Kanali Abdurrahmani, Niger imesikitishwa na nia iliyoonyeshwa na ujumbe wa Marekani ya kuwanyima watu huru wa Niger haki ya kuchagua washirika wao.
Na aina ya ushirikiano wenye uwezo wa kuwasaidia kikweli kweli kupambana na ugaidi. Akaongeza kuwa Wamarekani hawakufuata itifaki ya kidiplomasia walipoelekea Niger, na hata hawakuwafahamisha wenyeji wao kuhusu ajenda ya mazungumzo na tarehe ya kuwasili kwao. Yaani wao waliingia tu kama mvua pa. Hata mvua utaona mawingu. Hao waliingia tu kama tsunami. Kwa sasa tsunami inafyatuliwa kutoka baharini, wewe unashtukia maji hayo yanasambaa, yanawazoa. Hao Marekani waliingia Niger kama tsunami, ghafla, bila taarifa yoyote, wanaenda kwenye nchi ya watu, eti kuwapiga mkwara, eti muache kuongea na Irani, eti muache kuongea na Urusi. Afrika inajitawala. Nchi za Kiafrika ifikie hatua zijisimamie kama inavyofanya Niger. Marekani ingali imeweka wanajeshi wake 1000 nchini Niger kwenye kituo cha ndege zisizo na rubani kilichojengwa kwa gharama ya dola milioni 100. Maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi wa Urusi akiwemo naibu waziri wa ulinzi Yunus Bek Yevkurov wametembelea Niger na kukutana na uongozi wa kijeshi wa nchi hiyo. Hao ni maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Urusi akiwemo naibu waziri wa ulinzi wameitembelea Niger na kukutana maafisa wa kijeshi wa nchi hiyo wakayajenga. Si vibaya kusema kwamba Urusi tayari iko Niger. Urusi iko Burkina Faso. Hamna wasiwasi kwamba Urusi iko Mali. Tunataka amani itawale kidogo. Waziri Mkuu wa Niger Ali Mahamane Lamine Zeine naye alitembelea Irani mwezi wa kwanza mwaka huu. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Niger Bakari Yaou Sangare alitembelea Tehrani mwishoni mwa mwaka 2023 ili kutafuta fursa ya kuimarisha uhusiano wa kisiasa, kiuchumi na pia kuongeza ushirikiano katika sekta za sayansi na teknolojia kati ya nchi hizo mbili. Hilo ndo jambo lililowaudhi wa Marekani, eti kama tsunami wanavamia nchi ya watu, eti sasa hatuwataki wa Irani hapa, hatuwataki wa Marekani hapa. Nyie hamtaki Marekani, hamtaki Mrusi, hamtaki Mwirani, mnamtaka nani sasa? Niger wapewe maua yao.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.